Huyu mama ni mwizi, sio kwa sababu ya Uislamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake.
Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration, ya customs, ukiingia hivi mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano?
Tundu Antipas Lissu alizaliwa mwaka 1968 huko Singida, Tanzania. Alikulia katika mazingira yanayochangia uelewa wake wa matatizo ya kijamii na kisiasa ambayo yalimfanya baadaye kujihusisha na harakati za haki za binadamu na siasa. Alisoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, akihitimu na shahada ya kwanza. Aliendelea na masomo ya uzamili katika sheria ya mazingira na maendeleo katika Chuo Kikuu cha Erasmus, Rotterdam, Uholanzi. Mwanzoni alifanya kazi kama wakili na mwanasheria wa mazingira kwa kushirikiana na Lawyers Environmental Action Team, LEAT, akilinda haki za jamii dhidi ya uharibifu wa mazingira na ukiukaji wa haki za binadamu. Alihusika katika kesi muhimu za kijamii, ikiwa ni pamoja na kupinga miradi ya uchimbaji madini isiyoendelea na kudai haki za wakazi wa vijijini. Lissu ni mwanachama mwenye nguvu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA, chama kikuu cha upinzani Tanzania. Alichaguliwa kuwa mbunge wa Singida kwa mara nyingi, akijulikana kwa hoja kali dhidi ya ufisadi, ukandamizaji wa kisiasa na mabavu ya kikatili ya serikali. Alikuwa mshukiwa mkubwa wa Rais John Magufuli, akisisitiza hitaji la mageuzi ya katiba na uchaguzi huru. Septemba 2017, Lissu alivamiwa na watu wasiojulikana huko Dodoma na kupigwa risasi mara 16.
Na mimi Magufuli wala hakuwa rafiki yangu. Hayo matundu ya risasi hayo kwenye hiyo gari na yaliyopitia mwilini mwangu ni amri ya Magufuli. Sawa. Unanifahamu? Wala hatukuwa tunapendana hata kidogo. Na wala sikudondosha hata chozi alipokufa. Wala.
Watanzania wenzangu, mimi ni Tundu Lissu. Nazungumza kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu wetu wa mapenzi, Mungu wetu wa maisha, Mungu wetu wa uponyaji kwa kuniweka hai mpaka hapa nilipo. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu, maisha yangu yangeishia nyumbani kwangu Dodoma siku ile. Lakini Mwenyezi Mungu huyu wa uponyaji, Mwenyezi Mungu alisema huyu hatakufa. Naomba nishukuru kwa hilo kwanza. Pili, Watanzania kwa mamilioni yao kila mahali walipo, walioko Tanzania, walioko nchi za nje, walioko mataifa mbalimbali duniani, nao vile vile walipaza sauti makanisani, kwenye mikutano ya hadhara.
Alinusurika kwa miujiza na kusafirishwa Ubelgiji kwa matibabu. Tukio hili lilisababisha mashaka kimataifa na kutia Tanzania chini ya ukaguzi wa kimataifa. Alirudi Tanzania Julai 2020 baada ya kupona, lakini alikamatwa mara nyingi na kukabiliana na vikwazo vya kisiasa. Baada ya kifo cha Magufuli Machi 2021, alihama tena nchini kwa usalama wake wakati wa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Januari 2023, alirudi tena Tanzania na kuendelea na harakati zake za kisiasa, akitaka Mageuzi ya demokrasia na kupinga chama tawala CCM. Amekutana na mateso mengi ya kisheria na kijasusi, ikiwa ni pamoja na kufungwa mara kwa mara na mashambulio ya kisiasa. Anaungwa mkono na mashirika ya kimataifa kama Amnesty International, ambayo imemtaja kama mwanaharakati anayelinda haki za binadamu. Lissu ameoa na ana watoto, anaongea lugha nyingi, ikiwa ni pamoja na Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Mpaka sasa Lissu anaendelea kushiriki kikamilifu katika siasa za Tanzania, akitaka mabadiliko ya kidemokrasia na kuwa sauti ya wale wanaopinga mfumo wa CCM. Anazingatia kuwakilisha maslahi ya wananchi wanaokosa sauti na kupinga ubaguzi wa kijamii na kiuchumi. Ushujaa wake umepewa heshima na mashirika ya kimataifa na anaonekana kama alama ya upinzani na matumaini kwa wengi nchini Tanzania na barani Afrika. Lissu anaendelea kuwa mtu mwenye utata na mwenye nguvu katika siasa za Tanzania, akijitolea kwa ajili ya haki na mageuzi ya kisiasa.